Mpaka sasa hamjashinda na hali ni ngumu kwenu.
Tatizo tunacheza vibaya. Kama tatizo kufungwa na maana hatuhamishi yale tunajifundisha mazoezi tukawa nao kwenye mechi. Kwa sababu performance ambayo kwenye mazoezi kuja na mechi tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tutulie. Matokeo haya sio tutoke kabisa kwenye ligi, hapana. Lazima tutulie, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kila tunapopoteza tuzidi kutulia ili tuangalie tatizo liko wapi, tufanye kazi. Lakini sio mimi ni panic, timu panic, hapana.
Huenda kuna pressure ndani tusioifahamu, mwalimu.
Pressure ni ya mchezo tu, kwa sababu unajua unapopoteza mechi ya kwanza, pili, ya tatu, mchezaji anaingia na tukitanguliwa leo kama ile iliyopita nini. Kwa hiyo nasema tutulie kuanzia sisi walimu mpaka vijana wetu. Pressure ni hiyo tu, sio timu haina matatizo. Ni vijana tu yani tunafanya vibaya, lakini timu kama timu tuko vizuri. Kwa hiyo ni kwa nini tunatuliza? Tutulie sisi wachezaji, sisi walimu kwanza. Tatizo liko wapi ili tufanye vizuri.
Mmeendelea kuconcede magoli kwenye kipindi cha kwanza kuanzia mechi ya Mashujaa, mechi ya Namungo, mechi ya Azam na hata mechi ya KMC mwalimu. Kuna changamoto pia kwenye hilo.
Tatizo kubwa ni kwenye defense yetu. Defense yetu. Kwa hiyo lazima tukae nao kutulia tu. Vinginevyo utawachanganya. Lazima walimu tukae kwenye uwanja wa mazoezi, tukae nao tuwaambie matokeo yapo, lakini yatafutika. Sababu mwalimu kazi yetu kufundisha, sio mimi nimeprovoke na wale watakuwaje vijana. Kwa kwanza nianze mimi mwalimu kwanza kutulia. Jamani, hii ipo ndio ishapotea tena. Nini tumefanya? Kwa nini tunafanya hivi? Kwa hiyo tutakaa mpaka tutarudi kwenye ligi.
Kuangalia kwenye kile ambacho tulikuwa tunakiandaa tangu tulivyoanza pre-season mpaka hapo tulipofika. Mechi tatu tulikuwa tujapata matokeo kwa maana ya alama tatu, ila tulikuwa tunapata alama moja. Nini ambacho tulikuwa tunakihitaji ni kwenye mwendelezo wa vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya. Sometimes inaweza ikatokea bahati mbaya ukapata pointi moja au ukapoteza, lakini bado tulikuwa tuna mwendelezo mzuri wa kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na moment nzuri za kule mbele. Hasa ilikuwa ni watu wa kule mbele, uvumilivu na jinsi gani ya kuweza kutumia zile nafasi. Lakini naamini hii product jinsi ambavyo nimeipokea mpaka hivi ambavyo naenda nayo kulingana na mabadiliko ambayo yapo, naona kabisa kuna improvement na kuna achievement. Kama mwalimu I'm happy kuwa na kikosi kipana kama hichi na kuwa na wachezaji wazuri kama hawa. Kama mwalimu you need to put energy kwao, knowledge ulionayo ili kuweza kuwa vizuri zaidi.
Ulikuwa bora wapi dhidi ya mpinzani wako hii leo mwalimu, ukiulizwa?
Kwanza for me naamini kwenye ku keep possession. Mimi siamini kumpa mpinzani mpira kwa sababu kama nitampa mpinzani mpira ina maana nitakaba sana. Mwisho wa siku kuna nita create makosa. Lakini kama nitabaki na mpira ina maana nita create more chances na kuwa na energy kubwa ya kubaki na mpira. Kwa hiyo nijaribu kuangalia hicho kulingana na uwanja ambavyo upo, kama tunaweza tukatembeza mpira basi tunaweza tuka create more chances. Tofauti na hizi ambazo tumezitengeneza, lakini kwa kuna chances zaidi ya hizo. Kwa hiyo bado tena tuna progress kwenye kile kile ambacho tumetoka nacho kuanza tangu ile michezo mingine kuendelea kuwa improve zaidi vijana kwenye hilo eneo sana na kuweza kutumia nafasi sana zaidi.
Ushindi huu kwenu unaamsha nini? Kwa sababu ni ushindi wa kwanza tangu kuanza kwa msimu huu.
Yeah, I think ni hope nzuri sana kwetu kwa maana tulikuwa tuna sare sare, yani tunapata point moja, lakini leo tumejaribu kuweza kupata zile point tatu. Kwa hiyo tunahitaji mwendelezo wa hichi ambacho tumekipata leo. Tuwapongeze vijana na mimi mwenyewe mwalimu pamoja na staff na management kwamba mwanzo wa hii mechi ndo mwanzo wa mechi nyingine. Kwa hiyo tunajiandaa kulingana na ratiba jinsi ilivyo, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain ili kuweza kupata na maendeleo matokeo mazuri zaidi.
Na hongera zaidi kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo huu. Tueleze namna ambavyo kwa upande wako kama mchezaji ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza nishukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata matokeo. Pili, ulikuwa mchezo mzuri, naamini confidence ambayo nilikuwa nayo niko leo ndio imesababisha mpaka nimepata tuzo hii. So namshukuru Mungu tumemaliza salama.
Kabla ya mchezo kuanza, ulijiandaa anuari kwamba leo nitakuwa na performance itakayopelekea kuchukua tuzo?
Kabla ya kuanza ligi huwa tunajiandaa, so siku zinazobaki zinakuwa ni mwendelezo tu wa maandalizi. Mimi mwenyewe nilipania kucheza vizuri, lakini sikupania kwa mchezaji bora. Hii ni matokeo tu ya kile ambacho nimekionyesha. So nishukuru Mungu kwa hiki ambacho nilichokipata. Niseme tutarajie makubwa zaidi, kwa sababu ndo kwanza mechi ya nne, kila mtu ana nafasi ya kujipanga, basi naamini lolote litatokea mbeleni.
Ushindi wa kwanza mkiwa nyumbani hapa Meja Isamuhyo, una chochote cha kueleza wapenzi wanaojitokeza hapa kuwatazama, lakini zaidi management?
Cha kwanza sisi tunashukuru. Nashukuru kwa sababu mashabiki wetu wamekuwa wakijitokeza, haijalishi kwamba tunapata matokeo au hatupati, wao wamekuwa wavunjike moyo. So ushindi wa leo umeweza kuwapa nguvu na wao pia wapate nguvu zaidi ya kutusapoti. Kwa management inatusapoti kwa kila kitu, ina provide kila kitu kwa mchezaji. So jukumu letu sisi ni kuwapa matokeo. So kilichotokea leo ndio hicho ambacho wao wanakitarajia siku zote. Kwa hiyo tutajipanga zaidi tuendelee kuwapa furaha zaidi na zaidi.
Kila la heri Anuari.
Asante sana.